Baby, naomba univumilie mpenzi wangu. Si unajua mimi nakupenda. Na wewe ndio usingizi wangu.
Baby, si unajua lakini hivi vitu nimeanza kuelekeza muda mrefu sana.
Ndio najua.
Kwa muda mwingine najua wewe ni mtu mzima, mwenyewe pia ni mtu mzima. Kuna vitu vingine mwangu haitakiwi turudie kuviongea mara nyingi nyingi. Hebu tambua swala la mimi hapa kuhusu kukuoa nimekuelekeza muda mrefu sana. Hivi kweli mamangu unanipenda kwa sababu unaona unanisumbua, unanizungusha, sielewi msimamo wako ni upi.
Baby, nakupenda.
Na
Na usifikirie kwenye akili yako kuna mwanaume mwingine nampenda.
lakini baby, unajua we elimu ya chuo ni elimu ya mtu mzima, si ndio? Mimi naweza nikaelewa kwamba pengine hata ukiwa kwangu nimekuwa huko kwenye ndoa, unaweza kuwa unatoka nyumbani kwangu unaenda chuo, mambo yanaenda vizuri tu. Sasa sijui wewe unakuwa unawaza nini? Unashindwa kuelewa.
Baby, naelewa kila kitu mpenzi wangu, naelewa. Naomba nivumilie tu hiyo miezi minne iliyobaki babangu.
Sawa, sikiliza baby. Unajua sasa inafika hatua nashindwa kuelewa kwa sababu na vitu vingi ambavyo vinanifanya mimi niishi na mwanamke. Majukumu mimi nao mengi, mwenyewe unaona na unatambua, si ndio?
Mimi si unanipenda baby.
Na nakupenda kweli tena sana tu.
Najua mimi kwenye akili yangu kama unanipenda, unaweza ukanivumilia hiyo miezi minne iliyobaki.
Ndio.
Please, naomba nivumilie babangu.
Ila sema nini baby? Wewe ni mwanamke ambaye sihitaji kukupoteza. Najua wewe ni mwanamke ambaye ni furaha na ni faraja sana kwangu. Ila kuhusu hilo, hebu acha nikubaliane na wewe kwa sababu nakupenda. Mimi sina mwingine unajua.
Kweli baby.
Sina mwingine.
Nafurahi kusikia hivyo.
Ndio hivyo mama wangu, unaelewa?
Ndio.
Yeah. Kwa sawa, kuwa na amani tu. Usije ukapata wazo lingine kwamba labda huenda utafikiria tofauti. Hapana. Penda sana.
Nakupenda pia.
Yes, baby.
Asante.
Okay, cheers basi. Cheers.
Bwana Foka, nimeona niweke tahadhari hapa ili nifanye utambulisho. Tukiwa kama vijana bwana, unaweza kuwa unazurura huko unakutana na shemeji yako usimjue. Huyu hapa ndo shemeji yako. Yeah.
Rafiki yangu. Ni wewe kabisa unakuja kuniambia hivi swala. Unajua mpaka sasa siamini. Na huyu uliyekuja kunitambulisha ni nani sasa? Rafiki yangu. Wewe kabisa ndio umekuwa hivi. Ila nimefurahi.
Ah, wewe ndio mshemeji wangu kwa namwambia siku zote.
Yeah, ndo mwenyewe.
Nafurahi kufahamu shemeji.
Sala, mimi nimefurahi sana.
Karibu, karibu sana.
Asante sana. Asante.
Karibu shemeji.
Karibu, karibu nyumbani.
Asante. Umetokea wapi shemeji?
Ah, mimi nyumbani Mwanza.
Ah, wewe ni mtu wa Mwanza.
Mtu wa Mwanza, karibu sana.
Karibu sana.
Mahali tulikuwa kuna rafiki yangu hapa. Kuna siku moja lazima atapanga siku ya kuleta. Si ndio hivyo?
Yeah.
Muje nyumbani.
Nitamleta.
Nimefurahi sana.
Eti.
Nimefurahi sana.
Jambo jema. Hilo halina shaka, nitamleta. Yeah.
Vipi, samahani kwa usumbufu.
Bila samahani.
Nimekuita sehemu hii, najua tu kabisa nimeshindwa kujizuia mama. Na nashindwa vile vile kuzuia moyo wangu kile kitu ninachohitaji mama. Sasa nahitaji unipe nafasi. Nakupenda hivi. Nielewe mama, nakupenda. Na ndio maana nimekuita mazingira kama haya. Niambie mama.
Lakini si unajua mimi bado ni mwanafunzi.
Naelewa, naelewa. Nimefanya research mama, nimegundua yote haya. Lakini mimi niko tayari kusubiri. Miaka miwili ni michache sana mama kwangu. Sawa. Vipi, mimi nakupenda.
Sawa, kama utakuwa uko tayari kunisubiria.
Nashukuru. Nashukuru kusikia hivyo na niko tayari kwa sababu tayari mimi nimekupenda na moyo wangu umekupenda. Mimi siko tayari kupoteza. Kwa unajua ni miaka michache iliyobaki, kwa sababu nafahamu kabisa ni miaka miwili tu. Miaka miwili sio shida.
Sawa.
Nashukuru basi mama.
Asante.
Poa lakini nahisi basi kwa wakati mwingine tutakaa tutazungumza zaidi. Kwa sababu imekuwa ni mapema mno nahisi. Najua tutakaa tutazungumza mengine kwa sababu sijakujua kiundani, ila nimefanya research ila kiundani zaidi sijakujua. Ila kuna mazingira ya kawaida hii mama hayanipi shida.
Sawa, nashukuru.
Haya mama, basi ngoja niendelee kusafisha figo, endelea kusafisha figo.
Haina shida. Asante.
Kila chonge.
Kuhusu baadaye tunafanyaje?
Saizi nitafika kwanza ofisini mara moja, lakini sitakaa, nitapitia benki ili nilipe ada za wanafunzi, lakini leo ni siku ya kutoa out.
Hapo sasa ndio nilipokuwa napataka. Maana toka juzi unaniahidi tu.
Leo ni siku ya kutoka huko, sitakaa sana, nitapiga chap chap. Wewe sasa hivi jiparue parue ukae fresh. Kutoka huko na kutoa out.
Hapo ndo nilipokuwa napataka. Sasa hapo wawezaenda.
Haya bwana.
Baadaye.
Haya.
Kazi njema.
Poa.
Toka.
Kumbe na mimi mrembo shoga yangu.
Ha, mama huyo.
Mdogo wangu.
Bila.
Hebu unatizama nini?
Niko angalia hii picha tu hapa.
Na umetoka vizuri.
Asante dada.
Ah, tuachane na hiyo. Yaani mdogo wangu ni mzuri wewe. Jamani. Mpaka nakuonea wivu. Ila sasa huo uzuri huo usikupe bichwa.
Lakini
Tena we mi mzuri kisa dada kanisifia, sitaki. Si unanielewa?
yeah, dada mimi nimekuelewa.
Kwa hilo liweke akilini.
Lakini dada yangu, mbona mimi sijai dharau mtu? Kila mtu mimi namheshimu.
Kweli?
Kweli dada.
Basi jambo jema kama ni hivyo nafurahi.
Sawa dada, nashukuru. Lakini dada, umewaza nini hadi ukaanza kuniambia mimi hizo habari za uzuri?
Kwani kuna ubaya kumsifia mtu mdogo wake jamani? Kwanza simama tu. Simama shoga yangu.
Nizunguke? Ah, jamani dada.
Kidogo. Jamani, si uumbaji wa Mungu wewe unakataa ulijiumba? Au si? Yaani umependeza na hicho kigauni mdogo wangu.
Dada basi punguza, mbona unazidisha?
Laiti mimi Mungu angeniumba kama wewe. Hey, wangenikoma. Kusema za ukweli, wangenikoma. Ila umependeza mdogo wangu.
Asante dada.
Kaa nisikusumbue mwali wangu.
Mwali tena? Ah, bwana we.
Mwali si mtarajiwa. We nawe. Kama mtoto.
Sawa, ngoja.
Haya, jioni tutakula nini shoga yangu?
Jioni.
Sio mi chips, mi sitaki vitambi. Tutakula nini?
Umeanza dada na wewe.
Ah, sitaki mi chips. Tutakula nini?
Tule basi, tupike basi pilau.
Pilau na nini?
Pilau kuku jamani.
Sawa, sio shida zangu. Hela ipo. Hapo ni kupanga bajeti, twende sokoni tukanunue vitu.
We dadangu, ndio maana nakupenda jamani.
Wala usijali.
Acha nenepe mie.
Yaani kwa hapa tu.
Chezea dadangu wewe. Ah, dakepi huyo.
Wewe, mi sina mbaya kwenye shibe.
We, na soda dada eti.
Ah, unanielewa vizuri. Soda tena juisi bwana.
Sasa ndo nipokuwa napataka nisogee kabisa.
Nina mipango bwana. Mungu akiamua kukunyoshea baraka anakunyoshea.
Wow.
Nilivyokuwa nimetoka kule chini napandisha hivi kwenye simu yangu ya ka message. Hao watu wa Voda wanaanza kunizingua. Napekua hivi nakuta taarifa bwana. Pesa za wanakijiji Zimeingia kwenye akaunti yangu.
Hey, makubwa.
Kwa hiyo
Pesa za nini?
za kijiji zile ambazo muhisani alisema atatuma kwenye kijiji. Sasa mimi nipatengeneza kidogo pale, zimeingia kwenye akaunti yangu. Kwa sasa hivi mipango itakuwa safi.
Na unajua wewe kuna wakati fulani unachekesha. Tena unafurahisha vibaya mno. Yaani pesa za wanakijiji ziingie kwenye akaunti yako kufanya nini? Wakati kijiji kina akaunti yake.
Mwanaume anajitahidi jinsi ya kumtunza mke wake, lakini nadhani naye mwenyewe hatakiwi kuwa maskini. Mimi nitengeneza kampango. Maana kipindi kile wakati nagombea umwenyekiti nitumia hela nyingi sana. Fikiria hata ng'ombe zangu pale mbili niliziuza. Kile kiwanja chetu cha kule bondeni niliuza kwa ajili ya kutaka umwenyekiti. Unafikiri hizo hela zinarudi vipi? Wewe kama mwanaume lazima uwe na akili, lazima uwe mjanja.
Unajisikia kabisa unachokiongea?
Sasa wewe mwanamke unaferi wapi? Unaferi wapi? Yaani mwanaume akipata hela ndio furaha ya mwanamke.
Sasa yaani naomba unisikilize vizuri sana. Unakumbuka siku ile nilikwambia nini? Yaani kila unachokiongea unakirudia kila siku. Ili hali nilikwambia hivi, kijiji kina akaunti yake. Hizo hela zirudishe kwa wana kijiji. Nilikwambia itisha kikao uambie wananchi hela zao. Unaona jinsi tunavyopata tabu, maji tunavyopata tabu. Nikiwemo hata mimi mke wako. Hivi unatumia akili wewe?
Kaa basi mke wangu, kaa.
Nikae nisikilize nini?
Kaa.
Utumbo huu?
Kaa. Sasa wewe kama mwanaume amekaa, wewe mwanamke umesimama. Si dharau hii jamani. Na pia mimi nashangaa. Wanawake wote duniani hapa, mwanaume akipata pesa wanafurahi. Na mwanamke kama mwanaume hauna hela hawezi kudumu kwako. Sasa huyo mwanamke sijui koje huyu.
Yes.
Sijapata kuona.
Yaani mimi nifurahie hela za laana hizi? Unaona kabisa mimi nateseka, wanakijiji wanateseka.
Ha.
Kumbuka hao ndo waliokuwa wanakupigia kula wewe. Mwanaume mbona una tamaa wewe?
Mke wangu.
Sasa
Sikiliza mke wangu. Sikiliza mama.
yaani katika hilo sikuungi mkono hata moja.
Sikiliza. Ha?
Unanisikia?
Ha?
Tena unielewe.
Ha?
Sikusikilizi hata moja. Yaani mimi siko radhi kushiriki kwenye pesa za laana kama hizi. Unanielewa vizuri?
Ha?
Sasa wewe si mwanaume. Usije ukajuta baadaye.
Sasa
Usije ukajuta baadaye. Nimekuonya.
sikiliza mke wangu.
Fanya unavyotaka.
Ha? Kwa hiyo wewe unakimbia mgodi wa hela, unakimbia unaondoka, unaacha hela. Mwanaume nimepata hela, wewe ndio unaondoka. Pole sana. Na nakwambia sasa, hii hela sirudishi hata 100. Sirudishi kwa kuwa umezikataa hauzitaki, sawa? Mimi nitajua nitakavyofanya na kule nitaseti mpango itakaa vizuri, lakini hizi hela wewe huzitaki, sawa. Ila sirudishi hata 100. Pumbavu kabisa. Anakataa hela. Pesa. Ah, nimekula kwake. Ase, kwanza ngoja nitafute Juma hapa. Hapa ni kwenda kuzitanua.
Lilian, naomba maji ya kunywa. Asante. Asante dada.
Dada. Njoo mara moja. Kuna nguo zangu ziko pale, nilikuwa naomba uzitoe pale chumbani uende ukanifulie. Ziko tu chini pale.
Sawa. Dada njoo. Umesema?
Kuna nguo zangu ziko chumbani pale chini tu, naomba ni azichukue anifulie.
Wewe tena. Yaani dada kufulie nguo wewe?
Ndiyo, si dada kazi.
Wewe una ukoma au?
Hapana.
Una majipu?
So na majipu, niko sawa.
Wewe kazi yako nini hapa ndani? Yeye unanengeneka, kuna nguo zangu zipo. Wewe una mikono?
Nayo.
Kwa kazi gani unaoifanya?
Si unaona kuna kazi nafanya hapa jamani.
Kuchezea simu. Wewe una ukoma?
Hapana.
Wewe una majipu?
Hapana.
Kwanza niweke hapa. Naona unanichanganya. Nyanyuka kafungu. Dada, Samani, naomba urudi. Kaendelee na kazi nyingine. Wewe chukua nguo zako kafue.
Jamani dada, maana mfanya kazi ni nini humu ndani?
Naomba tuelewane. Ingia ndani, chukua nguo zako kafue. Wewe sio mtoto.
Jamani dada.
Yaani ninaongea kwa kumaanisha, si unanielewa? Nyanyuka.
Lakini unamlipa mshahara humu ndani, maana mshahara ni nini dada lakini?
Kwenda huko muone miwani yenyewe kaa sijui fundi gereji huko.
Wow.
Nyo, nyenye nyenye.
Vipi kijana?
Salama mzee.
Ehe, za shughuli zaidi.
Salama kabisa kwa kweli.
Ndio, ndio.
Pole na mihangaiko.
Naona unaimba wimbo wako na
Kweli nalia nilikotoka.
unalia nini? Unalia nini?
Kwa kweli Mheshimiwa Diwani, kuna vitu vinaliza.
Ehe. Vitu gani tena?
Kwa sababu katika maisha haya huwa ukiwa kwenye haki ya wananchi, nafurahi sana kwa kazi yako unavyofanya.
Mm. Mm. Ndio, ndio.
Lakini mwenyekiti kidogo kuna utata.
Mm. Ndio.
Kwa sababu ile hela ya kijiji ametengeneza akaunti ya kwake.
Mhm.
Sasa isa ya wananchi haiendi kwenye akaunti ya kijiji, inaenda kwenye akaunti yake. Kwa hata nilivyotoka na wimbo wangu huko kwamba nalia, ni kweli nalia kwa sababu wananchi wangu nawapenda. Na pia hata kama wewe unavyofanya kazi na tunavyoshirikiana, yeye katikati anataka kuweka matabaka ya kuonekana sisi hatuko sawa. Kwa nimeona linaniliza sana, nije nikuelekeze juu ya hili kwamba yeye ana akaunti ya kwake, ya kijiji imepigwa kati. Hakuna chochote kinachoingia kwenye akaunti ya kijiji.
Ina maana watu wamewakabidhi akaunti yake ndo hela zote zinaingia kwenye akaunti yake.
Ndio manake.
Ina maana hela zote za akaunti ya kijiji zote zinaingia kwenye akaunti yake.
Ya mheshimiwa.
Ina maana aliwakabidhi akaunti yake baada ya kukabidhi akaunti ya kijiji. Basi haina shida hilo swala, nitaita wananchi ili aje ajieleze mbele ya wananchi hilo swala.
Tena nakuomba ulihangaikie kwa umakini zaidi, kwa sababu tunaenda kwenye kampeni.
Nitalifanyia kazi. Hakuna shida.
Sasa hili jambo atatuvurugia, tutapata tabu sana.
Ni kweli watu na pale unajua tena kuna vyama pinzani vingi sana pale, wasiakatafutia sababu.
Naomba tulihangaikie kwa umakini. Diwani, ndio maana nimeimba sana nalia.
Haina shida. Nitaishughulikia.
Nadhani hata unavyoniona humu nina majonzi.
Una uchungu. Yaani hata barabarani unaimba unalia kwa ajili ya swala ya kijiji. Kijana una huruma.
Ndio watu wenyewe wanaotuhangaikia kwa kweli.
Ni kweli, ni kweli. Yaani wewe nimeona katika vijana wazalendo wewe mmoja wapo.
Niombe mwenyekiti, nakuomba diwani, lihangaikie.
Yes, anashukuru, haina shida.
Mwenyekiti asije akajitawala kwa uchafu wa namna hii.
Nitaita nani pale tutalimaliza.
Nashukuru. Maana nilikuwa nakimbia sana lakini ndo kama hivi.
Haina shida. Na mimi natoka naenda kidogo, naenda huko huko.
Nashukuru. Basi nashukuru.
Ulikuwa unakuja kwangu? Basi.
Nashukuru sana.
Asante, nashukuru.
Asante mheshimiwa.
Basi nitashughulikia hilo swala.
Basi nitashukuru sana kwa sababu haya mambo kidogo diwani yanaumiza.
Haya.
Niambie kipenzi.
Umenichelewesha mama, shida nini?
Pole.
Umepatwa na nini mama?
Pole. Sasa unajua tena mambo ya wanawake.
Utaniua mimi mama. Sasa kuna jambo moja zuri nataka tuzungumze mama. Mama, nimekuita sehemu hii tuzungumze.
Jambo ambalo la furaha mama, lakini vile vile naweza nikakukatisha kitu kimoja tu. Mama, ile nimechoka mimi kazi za nyumbani, kupika, kufua mimi mwenyewe napata shida sana. Mimi nilikuwa naombi niende kwenu nikajitambulishe, ijulikane kuwa wewe ni mke wangu, hata kama unasoma, najua ndio kitu ninachotaka kukizungumza. Sawa. Lakini vile vile mama, nimevumilia miaka miwili mizima hiyo, kwa sababu ni siku chache tu, miezi miwili. Sasa miezi miwili hiyo mama, tuoane. Ukitoka chuo unakuja kwangu.
Hapana, hapana baby. Mbona ni haraka sana? Hapana bwana. Please, naomba nimalizie hiyo miezi miwili tu.
Mama, unanipenda kweli?
Nakupenda sana sana tu, ndio.
Hebu niangalie tuone vizuri.
Hivyo nakuangalia.
Haya, sasa ngoja nikuombe kitu sasa tena cha pili. Unajua nini? Wewe ni mwanafunzi wa chuo. Mwanafunzi wa chuo sio shida sana. Alafu vile vile ukianza kuangalia mimi sihitaji tuanze familia sasa hivi. Lengo ijulikane tu, kwa sababu kama tutaanza familia si baadaye ukishamaliza chuo tutaanza familia, tutazaa watoto, lakini sasa hivi sitakutesa. Sawa.
No baby. Please. Naomba nimalizie miezi miwili tu mpenzi wangu, nibaki miezi miwili tu. Naomba nimalizie. Alafu baada hapo tuje kuoana.
Sawa, ngoja nikuombe kitu kimoja kingine cha pili. Sasa nenda kajifikiria. Nahisi nimekukurupusha. Kajifikiria basi. Nenda unipe jibu baadaye.
Sawa.